Kutoka shule ya sekondari Mtoni iliyoanzishwa mwaka 2007 iliyoko kata ya Mabatini jijini Mwanza. Mpaka sasa ina wanafunzi 1873, wavulana wakiwa 889, wasichana wakiwa 984, ambapo walimu walifanikiwa kuwakamata wanafunzi 11 wakifanya biashara ya kuuza bangi shuleni na kutumia na kupelekea kufukuzwa shule. Tumsikilize mkuu wa shule Mwalimu Titi Lucas Mwendwa akitupitisha kiundani juu ya tukio hilo ambalo ni la kusikitisha, ndugu mtazamaji, ukilinganisha na umri wa wanafunzi waliokamatwa kujihusisha na matumizi ya bangi shuleni mpaka kupelekea kufukuzwa shule.
Mi kwa ufupi kama mkuu wa shule, tukio hilo kwanza lilinisikitisha sana. Tukio lilitokea lilihusisha wanafunzi wa kidato cha kwanza na mwanafunzi mmoja aliyekuwa kidato cha nne. Kimsingi kwanza mimi kama mkuu wa shule na kama mlezi wa shule, tukio hilo kwetu kama walimu halikutupendeza, lakini pia kama taasisi nzima halikutupendeza, kwa sababu kwanza mambo ya kujihusisha na madawa ya kulevya kwa sheria na taratibu ya nchi yetu pia ni tatizo, lakini pia katika sheria zetu za shule ni changamoto. Lakini pia umri wa watoto ambao walikuwa wamekutwa na kosa hilo walikuwa bado ni wanafunzi wadogo kiumri, takribani wengi walikuwa kwenye umri wa miaka 13 kushuka chini wakiwa kidato cha kwanza. Kwa hiyo hatukulipokea vizuri na tulisikitishwa sana na kitendo hicho. Naomba nizungumzie kuhusiana na mwitikio wa wazazi kuhusiana na ili swala la wanafunzi kutumia bangi na madawa mengine ya kulevya. Kwanza, mwitikio wa wazazi na jamii inayotuzunguka bado uko chini sana. Uko chini kwa maana ya kwamba mzazi haoni kama yuko responsible kumsaidia mtoto wa mwenzie. Ina maana kwa jamii yetu watu wachukulie kwamba hii ni chachu ya kuweza kuleta mabadiliko na wala sio adhabu kama inavyochukuliwa. Lakini tuanzie majumbani kuhakikisha kwamba tunapinga matumizi ya haya madawa, kwamba wanaohusika, mzazi na mzazi anapoona mtoto anatumia, wote tuone umuhimu wa kubadilisha jamii yetu na sio kulaumiana. Ushirikiano uwepo kati ya sisi walimu, serikali, lakini si wanasiasa pia wawepo kwenye kushirikiana, wasipotoshe, waseme ukweli juu ya mambo yanayoendelea, kwa sababu swala hili la madawa ya kulevya lina vipimo, na kama inawezekana kwa sababu ya jamii inayotuzunguka si jamii salama, tuombe serikali iweze kuleta labda kama ni programu ambazo sio kwa ajili ya kuwafukuza watoto, ila kwa ajili ya kuwasaidia. Kwa mfano, katika shule zetu kuwe na programu za watoto wapimwe ambao wanaweza kuchukuliwa sample, tuone ambao wanatumia na tuweze kuwapa hayo madarasa ya kuwarekebisha, kama kunavyokuwa na hizi sober house ziwasaidie, kwa sababu jamii iliyopo sio salama kwa watoto wetu. Kwa hiyo huo ndio wito wangu kwa serikali, lakini pia kwa wanajamii tuweze kushirikiana kuwafichua bila kuogopa, kwa sababu inaonekana wanajamii wengi hawako tayari kusema uhalisia wa nini kinachotokea, nani wanaohusika, ili hali wanaishi katika familia zao, wanaishi katika mitaa yao, na ndio biashara zinazowaweka mjini. Kwa hiyo mimi niombe tu serikali iwasaidie pia hao wanajamii kuona kwamba wanalindwa, ambao wanafichua haya madhara ya matumizi, wanaouza na wasambazaji pia. Lakini hii itatusaidia pia kuweza kuwatibu watoto wetu kwa baadaye, kwa sababu watoto wetu inaonekana kama shule inaonekana iko mbaya, lakini tunaamini malezi ya mtoto yanaanzia nyumbani. Yakitoka nyumbani tunaendeleza shuleni, lakini baadaye pia anakwenda kulelewa huko duniani ambako ataenda kufanya shughuli zake. Kwa hiyo niombe sana sana tushirikiane, wazazi, jamii inayozunguka shule, lakini pia wanasiasa. Kama kitu hakiko sawa, wote tuzungumze sauti moja, tutakuwa tuna nguvu moja ya kuangamiza hayo madhara ya matumizi ya madawa ya kulevya katika jamii yetu. Changamoto niliyoipata kubwa kwanza ni wazazi kutokuamini kile ambacho tulikuwa tunakizungumza kwamba tumewakamata watoto wakiwa na hayo madawa ya kulevya, lakini pia wametumia. Kwa kuwaangalia sisi tuliona kwamba hawako sawa kama anavyopaswa mtoto kuwa, lakini baada ya kupimwa walibainika. Kwa hiyo tulikosa ushirikiano toka siku ya kwanza. Badala ya kushirikiana na wazazi tuweze kuendelea kubaini na changamoto zingine, tulikuwa ni kama vile sisi na wazazi tunavutana. Lakini baada ya kubainika ndio hali kidogo ikarejea kuwa shwari. Tukaanza kushirikiana kwa kuona ni hatua zipi tunazichukua, ili hali wakizifahamu kabisa hatua za matumizi ya madawa ya kulevya zinamuondoa mtoto shule moja kwa moja. Kwa hiyo bila uthibitisho, ina maana kwamba jeshi la polisi wasingetusaidia. Yawezekana hatua tulizozichukua tusingezifikia kwa namna mapokeo ya wazazi yalivyokuwa. Kwa wanafunzi, kwa kweli baada ya kuchukua hatua zile, kwanza kuna utulivu kwa kiasi fulani upo, na hayo makundi tumejitahidi sana kuweza kuyafuatilia kwa wanafunzi waliokuwa wana makundi, lakini pia polisi kata amekuwa karibu sana, polisi kata wetu wa Mabatini karibu sana na sisi kama shule kutusaidia kudhibiti watoto wote kwa kufuata utaratibu na kuja kuwaelimisha. Toka tumepata hilo tukio, polisi kata ameshafika shuleni zaidi ya mara 3 kuja kutoa elimu kwa walimu, kwa wanafunzi mara 2, akiwaeleza madhara ya matumizi. Lakini pia tukikana changamoto tunampa taarifa na anaitikia kwa haraka.
Kwa upande wa wanafunzi, wanatoa wito gani kwa wenzao na jamii kwa ujumla?
Kwa sababu ni sifa ambayo kwenye shule yetu kwa wanafunzi, tena hasa wa kidato cha kwanza, kukamatwa wanatumia madawa ya kulevya na wengine wanauza. Kwetu sisi ilikuwa ni jambo la kushangaza kidogo kwa wanafunzi ambao wameanza kidato cha kwanza kukuta wanatumia madawa ya kulevya alafu pia wanauza. Jambo la pili, yani ilikuwa ni aibu kwetu, maana wale wanafunzi walikuwa ni wadogo sana. Alafu ukiangalia shule yetu yenyewe kuna baadhi ya vitu ambavyo kuna baadhi ya watu wanasema shule yetu ina mambo mengi ambayo ni ya ajabu sana kulingana na mazingira ambayo yanatuzunguka. Kwa hiyo hilo jambo kwa kweli ilikuwa ni jambo baya, tulijisikia vibaya. Kitu kingine pia ilikuwa ni aibu kwetu sisi wenyewe kama wanafunzi ambao tuko hapa shuleni kukuta tunahusika na mambo ya utumiaji wa madawa ya kulevya.
Kwangu mimi nilijisikia vibaya kwa sababu hilo tukio ni tukio hatarishi kwa sisi ambao bado tuko wadogo, wanafunzi na hata pia watu wengine huko mtaani kama wazazi wetu na ndugu zetu. Kwa mimi ninavyoona, kutokana na malezi waliolelewa nyumbani kwao na jinsi wanavyojifunza huko mtaani, watoto wengi wanapenda sana kuiga. Wakiona kitu kama wakubwa wanafanya na wenyewe wanakiiga hicho kitu. Kama hivyo kuvuta bangi, unakuta nyumbani mtoto anamuona baba yake anatumia hivyo vitu. Kwa hiyo na yeye anataka apime, baba anatumia hiki na mimi ngoja nione ni nini shida baba mpaka atumie hivi vitu. Kwa mimi nilivyojifunza, nimejifunza kwamba inabidi tusikilize maneno ya walimu wetu, kwa sababu kila siku tunapokusanyika hapa paredi, walimu huwa wanatuasa na kutusii na kutufundisha matendo ambayo ni hatarishi kwetu. Ila watu ndo wamekuwa hawasikilizi mpaka wanajipeleka huko kwenda kuvuta bangi, kusababisha sifa ya shule yetu kuharibika. Na pia bangi hizo zina madhara kwao, hali ya kuwa wao hawajui. Ushauri ni kwamba tusikize yale tunayoambiwa na wazazi wetu pamoja na walimu tunapokuwa mashuleni. Yale mazuri tuweze kuyaendeleza na mabaya tuweze kuyaacha.